Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Ilahi in lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahmu fi qudratik wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik wa kullu ma fi al-kawni min san'atik. Ilahi bika astajiru wa man yujiru siwaka, irham dha'ifan yahtami bihimaka. Ilahi qad adhnabtu faghfir zallati, anta almujibu likulli man nadaka. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasul Allah, ya man ataita ila alhayati mubashshira wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha, salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmin alqah. Amma ba'd. Ndugu zangu, tunaondokea leo katika ziara maalum kwenda kuona nau'un akhar min taalimihi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Na katika wiki hii tunarakiz zaidi katika somo zito, zuri, muhimu, ala wa huwa tazkiyatun nufus. Tumezungumza mambo mengi sana, yote tulikuwa tuna strike katika jambo moja tu la kuzitakasa nyoyo. Tazkiyatun nufus min arradhila wa ishba'uha alfadila. Tunazitakasa nyoyo kutokamana na uchafu wa matendo na tabia na mazingira, na tunazilazimisha nyoyo hizo kunywa katika fadhila ya mambo ambayo tazku wa tazhu biha nufus, mambo ambayo nyoyo zikiyatenda nyoyo hizo zitatakata na zitatakasika. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkihim. Angalia lengo ambalo mtume aliletwa, kufundisha kitabu na hikma na kututakasa. Qad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Aya zote hizi zimestrike katika jambo moja, hakuna la tatu lake. Tazkiyatun nufus, nyoyo namna ya kutakaswa. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Wakati gani? Wallayli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta. Alipoapa Mwenyezi Mungu viapo vyote hivi kunaonyesha kuna maudhui muhimu sana yanakuja. Na miongoni mwa maudhui ambayo yametajwa hapa katika kujitakasa, atakayeitakasa nafsi yake Atakuwa miongoni mwa watu waliofaulu sana. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Sura kabla ya hiyo inazungumzia vile vile suala la tazkiyatun nufus, amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, yule ambaye ataiachia nafsi iwe kama mnyama asiyekuwa na mchunga, iwe inakula inachokitaka, inabeba inachokitaka, inaishi inavyotaka. Faqad khaba man dassaha. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuona mjumbe anakuja kutoka kwa Bibi Zainab binti Rasulillah. Zainab binti Rasulillah amemtuma mjumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasimuliwa na Sayyidina Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid radhiyallahu, Usama ibn Zaid anasema arsalat Zainabu bintu Rasulillah, alimtuma Bibi Zainab kumtuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam rasulan, mjumbe, yukhbiruhu, anampa Mtume habari, anamwambia yukhbiruhu bi anna sabiyan laha au ibnan laha, anampa habari Mtume kwamba mtoto wake Zainab, yani mjukuu wa Mtume, anna sabiyan laha fi lmaut au yamut au ala sakarati lmaut, mwanao Mtume yuko katika kifo, anakufa, ishara zote za kifo zinaonyesha zimeshamsibu mtoto huyu, yuko katika mauti sasa. Mjumbe akaja akamwambia Mtume salamu alizopewa na Bibi Zainab. Mtume alikuwa na binti zake Zainabu, Umm Kulsum, Ruqayya, Sayyida Fatima, wote ni mabanati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa aliyetuma mjumbe hapa ni Zainab. Salamu ni kwamba mtoto wake yuko katika hali ya kifo au anakufa, yuko katika sakaratil maut. Mtume akapata habari zile, na we unajua uchungu wa mtoto na mjukuu yutamu, kama Waswahili wanavyosema. Mtume akiwapenda wajukuu zake, lakini Hasan na Husein ni wajukuu zake, lakini kina Umama vile vile ni wajukuu zake, na wajukuu hufurahi wakiwa na babu yao. Leo babu anapata habari nzito za msiba kwamba mjukuu wako anakufa. Sasa ninachotaka kusomesha hapa, tizameni reaction zinazotoka kutoka kwa mtu ambaye huruma ni chimbuko ambalo tunakunywa sisi kutoka katika chimbuko hilo, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madha kana raddu fi'li rasulillah, ilikuwaje reaction ya Bwana Mtume kuhusu habari za maradhi, hatimaye kifo cha mjukuu wake? Bwana Mtume akamwambia irji ilaiha, rudi kwa Zainab, kishazipata salamu. Waqul laha, kamwambie maneno haya. Enyi mababu sikilizeni, enyi wazazi sikilizeni raddu fi'li al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Irji ilaiha wa qul laha, rudi kwa Zainab kamwambie, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu biajalin musamma.
Kamwambie Zainab kwamba Mwenyezi Mungu ni chake kile atakachochukua. Lillahi ma akhadha, ni cha kwake, na siku zote mwenye kuchukua chake hana lawama. Subhanallah. Angalieni ushujaa, angalieni mwalimu namna anavyosomesha. Alafu litupe suala hili katika mujtamaa na society yetu tunapoondokewa na wapenzi wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu ambaye anajua misiba ikoje, kwa sababu ni yeye aliyeondokewa na babake kabla hata hajazaliwa. Alionja uchungu wa kumkosa baba yungali matumboni mwa mama. Famata Abdullahi walidu Rasulillah walam yazal Rasulullahi fi batni ummi. Akafa mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume na miaka 4 au 6 katika khilaf. Lakini pia mamake huyo baada ya kufa akamwacha kwa babu yake. Famata jaddu al-Mustafa wa huwa ibnu 9 au 8 sanawat, akamlea mpaka akafika miaka 8, babu naye akafa, akalelewa na ami yake. Ikawa Mtume yatanaqalu min yadin ila ukhra, anatoka katika riaya hii anakwenda katika riaya hii, anatoka huko na kwenda, analelewa na mama, mama anakufa, analelewa na babu, babu anakufa, analelewa na ami, ami naye baada ya muda anaondoka. Na ndani ya maisha yake yote ameondokewa na watoto wake wote, anakufa mmoja baada ya mwingine, Qasim, Abdullahi, Ibrahim, huyo Fatima. Huyo Fatima ndo pekee aliyekufa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi 6. Mtume amekufa, alafu Fatima akafuata, lakini wenzake wote wamekufa. Mtume ndiye ambaye aliondokewa na ami yake mpenzi Sayyiduna Hamza katika vita vya Uhud, na aliondoka katika aina ya uchungu. Bibi Hinda alikuja kumwajiri mtu special kwa ajili ya kumuua Hamza, na baada ya kumuua akalichana tumbo lake, akalitoa ini kabid kutoka katika tumbo la Hamza, akalitafuna kwa hasira kwamba wewe ndio ulimuua mtu wangu wa karibu, sasa leo nakulipa. Mtume akaja akashuhudia maiti ya Hamza imechanwa, matumbo yametolewa, ini limekatwa, imetafunwa, imetemwa. Mpaka zile hasira na huzni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatoa maneno pale ya kuonesha kwamba alihuzunishwa sana. Mwenyezi Mungu akampoza, akamwambia laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alayhim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Tulia Muhammad, tuachie sisi mambo yote haya. Akiwaadhib Allah, akiwasamehe, hao ni madhalim, wamedhulumu nafsi zao. Mtume anajua mararatul masaib, Mtume anajua uchungu wa msiba uko vipi, Mtume anajua kuondokewa. Kuna watu mpaka leo hawajaonja uchungu wa kuondokewa na wapenzi wao. Siwaombei, siombi uondokewe na mzazi wako, wala siombi uondokewe na mama au baba au mke au mume au mtoto au mjukuu. Lakini siku ukiondoka, ukiingia katika misiba, ndio utajua msiba unakaaje. Siku zote unasikia tu redioni, fulani ibn fulani anatangaza kifo cha mwanawe, lakini kwa sababu si mwanao wewe, unaona mambo kawaida tu, maisha yanaendelea. Siku ikija ikiwa mwanao wewe, ndio utajua uchungu wa msiba umekaaje. Pale sasa ndipo tutakapokujua una moyo au huna. La ya'rifu shaukata illa man yukabiduha wala sa'bata illa man yuaniha. Hakuna mwenye kujua uzito wala hakuna mwenye kujua uchungu wa mwiba isipokuwa yule uliyemchoma. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu kumeza na kugumia machungu na masaib, Mtume ndo mwenyewe anajua uchungu wa mke kaondokewa na Bibi Khadija aliyeishi naye miaka 25, robo ya karne.
Bila ya kusikia laghiyatan wala upuzi wowote. Khadija, wama adraka man Khadija. Mtume anajua uchungu wake. Mtume anajua uchungu wa kuondokewa, kwa sababu kaondokewa na wake. Anaambiwa inna waladak, yani hafidak, yamut. Nasema idhhab ilaiha wa akhbirha, kampe habari Zainabu, anna lillahi ma akhadh, kwamba ni chake Mwenyezi Mungu alichochukua. Mndhuru ila hadha aljabali min as-sabr, maneno yanathibitisha ule ukubwa wa subra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakusema Mungu nacho hichi kitoto kidogo pia unakiondoa, kimekosa nini? Hata sijaondoa hamu ya kuwa na wajukuu. Kama unanipenda kweli mimi mtume wako, niachie kidogo angalau na mimi nibusubusu vijukuu. Qul laha anna lillahi ma akhadha, mwambie Zainab ni chake Allah alichochukua, ni cha kwake. Wama nnasu wal ahluna illa wada'i wala budda min yawmin an turadda alwada'i. Hawa watu wote unaowaona hapa ulimwenguni ni amana, ni amana. Amana ni kitu kama kilichoazimwa, siku moja kitarudi kwa mwenyewe, na mwenyewe ni Allah, sote tutarudi. Kwa hiyo yote yanaoumiza, chukua silaha ya subra, yaeke hapa, tafuta njia ya kuweza kuyavumilia. Maneno haya yote tunakujenga uwe na shajaa, uwe mithlu aljabali la tataharak wala tatazaza, mfano wa jabali katika subra yako. Naam, usitaharak kwa kusikia misiba wala kupata kitu chochote, kuwa strong. Ndio maana Imam Shafi ana maneno mazuri akasema, da'i al-ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan idha hakama al-qada wa kun rajulan ala al-ahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu wal-wafa yughatta bis-samahati kullu aib fakam aibun yughatihi ar-rakha idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku ad-dunya sawa ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض Allah واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. Maneno mazito kutoka kwa Imamu Alhabib Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i alayhi rahmatullah, anasema da'i al-ayyama taf'alu ma tasha, ziache siku zifanye zinavyotaka, yani acha mambo yaende yalivyokadiriwa na Allah, wacha mambo ya kusibu kama yalivyoandikwa. Khatainaha khutan kutibat alaina waman kutibat alayhi khutan mashaha waman kanat maniyatuhu biardin falaysa yamutu fi ardin siwaha hunaka almaqadiru la taqbalu almusawama wala insafa alhulul wala majala lilmujamalati fiha. Ile hatua aliyoiandika Mwenyezi Mungu uipige, utaipiga tu. Step ambayo Allah ameifaradhisha kwako itapigwa, itapigwa tu. Kuwa mvumilivu, da'il ayyama taf'alu ma tasha wa tib nafsan, kuwa na burudani katika kifua chako na nafsi yako, yani ridhika. Idha hakama alqada, mahkama ya Allah ikihukumu chochote kwako, tib nafsan, tuliza nafsi yako. Wa kun rajulan ala alahwal jaldan, kuwa mwanamme. Rajulan, kuwa mwanamme. Hata kama ni mwanamke wewe unatakiwa ujipambe na sifa za ujana dume. Ala alahwali, katika vituko na masaibu na mitetemeko na kila aina. Kun rajulan ala alahwali jaladan wa shaimatuka samahatu walwafa, tabia zako iwe ni kusamehe watu na kutekeleza na kuwa mwaminifu. Hizo ni akhlaq Shafiia, na tuomba tujisifu nazo. Yughatta bisamahati kullu aib, kila aibu itafichwa na tabia ya mtu kuwa samhan idha baa, samhan idha ishtara, samhan ni latif, yulaf wa yalif.
Wala khaira fima la ya'laf wala yulaf, hakuna kheri kwa mtu ambaye hachukuliki, habebeki. Kuna watu ni flexible, wanaweza wakaa katika jamii popote utakapowatupa, wanaishi na wambea na masabasi na wasengenyaji na wazinzi na waezi, na wanaishi nao na wanatafuta njia ya kuishi nao katika hali nzuri na kuwatoa katika ghayyi. Na huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Msalia anasema Mwenyezi Mungu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hizo ni sifa za Mtume Muhammad. Iko laini ni nini? Ni mtu ambaye ana linu janibi, linta lahum. Na ungekuwa mkavu, mkali, fedhuli, wangekukimbia, usingewapata wamekuzunguka. Lakini unaona wamemzunguka Mtume kama wanajeshi wanavyoizunguka bendera au kama nyota zilivyozunguka mwezi. Rasulullah alikuwa yalif wa yulaf, alifun wa maaluf. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuwa mtu strong, kun rajulan ala alahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu walwafa yughatta bisamahati kullu aib fakama aibun yughatihi ar-raha. Anasema idha ma kunta dha qalbin qanu'in, ukiubeba moyo wenye kukinai, moyo uliotosheka. Shafi'i anakwambia ukiwa na moyo wenye kukinai, fa anta wa maliku dunya sawa, wewe na yule mtu ambaye ni tajiri wa ulimwengu amemiliki kila kitu, hakuna tofauti yoyote, kwa sababu moyo wako wewe ni tajiri wa moyo, yeye ni tajiri wa mali. Utaona kama umebeba dunia yote na vilivyomo ndani yake kwa kheri zake, kwa kuwa una moyo wenye kukinai. Alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni akiba isiyofilisika. Ufundishe moyo wako kukinai. Ukipewa japo kidogo sema alhamdulillah. Anasema waman nazalat bisahatihi almanaya, siku itakapokuja siku yako ya kufa. Almanaya yani almaut, fala ardun taqihi wala samaa, siku ya kifo si ardhi si mbingu, si yeyote anayeweza kukuzuia usife. Hakuna security yoyote, utakufa utakufa. Wa ardullahi wasi'atun, na ardhi ya Allah unaiona hii ni pana. Walakin idha nazala alqada, lakini ikishuka hukumu ya Mwenyezi Mungu na amri yake juu yako, daqa alfada, utaiona ardhi ni ndogo kama boksi la kiberiti. Humo ndani mule unatafuta pahala pa kupumua hupati, na ardhi ndo hiyo. Lakini yakikusibu ya kukusibu, ndio wanasema Waswahili utatamani ipasuke uingie. Kwa sababu gani? Mungu ashaifanya squeeze, imeshakuwa dhaiq. Sasa kuwa na moyo wa kukinai, moyo wa subra, uwe kama jabali yanapokukuta yoyote ya kukukuta. Ya Rasulullah, inna ibna bintik yamut, binti yako mwanawe anakufa. Mwenye Zubad, kitabu cha Zubad tulisomeshwa huko zamani, wazee walikuwa wanatusomesha, kina maneno ndani nasema kadha lahu an yulima al-atfala wa wasfuhu bizalim istihala. Ubeiti ni kitabu kinazungumza kuhusu habari ya mambo mengi ki staili ya kimashairi. Ndani yake Allah anasema kadha lahu, mshairi anasema kadha lahu an yulima al-atfala, katika sifa zake Mwenyezi Mungu na alivyo Allah, mara nyingine huwatia uchungu mpaka watoto, yani huwaondoa duniani. Mtoto amezaliwa leo unasikia kisha kufa, mtoto ana wiki mbili naye kisha kufa.
Mtoto hajamaliza mwaka na yeye kaondoka du. Kadha lahu an yulima al-atfala. Lakini hii ni kazi yake, ni huruma yake. Mwenyezi Mungu hafanyi jambo kwa kuwa anaonea. Sasa wa wasfuhu, na kusifiwa kwake Allah bidhalim, kwamba tumuite Allah dhalim, istihala ni muhali. Allah sio dhalim, anafanya mambo kwa hikma zake, anafanya mambo kwa kudra zake, na anafanya mambo kwa huruma zake. Na pale wewe utaona ni uchungu ule, lakini kwa kweli kwa Allah si uchungu. Allah anafanya kazi yake. Kazi ya Mungu haina makosa. Mwanangu namuona anapaparika, roho inamtoka. Mungu anatia uchungu mpaka kwa watoto? Hapana, sio dhalim Allah. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadha lahu an yulima al-atfala wa wasfuhu bidhalim istihala. Kamwambie Zainab, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, alichochukua Mwenyezi Mungu ni chake na alichotoa pia ni chake, vyote hivi. Akija mtoto amezaliwa ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa. Akiondoka amemchukua mwenyewe. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in, na kila kitu, kila jambo, indahu biajalin musamma, kwake yeye Allah lina muda maalum. Kila mtu ana muda maalum. Hapa sote tumekaa, lakini kila mmoja ana muda wake maalum, kila mmoja ana saa yake maalum. Ikifika hiyo, Allah anasema la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatochelewesha wala hawatotanguliza. Bidabt. Baadhi ya shurahu alhadith, baadhi ya ulama tarikh wanasema ile aya warafa'nahu makanan aliyya wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyyan warafa'nahu makanan aliyya, kwamba tumemnyanyua Idris pahala pakubwa patukufu. Wanasema Idris alikuwa na rafiki yake malaika, akamchukua siku moja, wakaenda wakatembea mbinguni. Ya salam, wewe kama unatembea Makunduchi, unaenda mwa Forodhani, unaenda zako Dunga, wapi, umeshamaliza Unguja. Kuna watu walikuwa wakienda mbinguni kutembea katika samaa. Basi alipofika kule, yule malaika akamweka Idris katika ubawa wake, kamficha katika ubawa wake, anakwenda naye huku na anaruka naye. Idris hana mbawa. Njiani umekutana na malakul mauti Israil. Israil anakuja, malaika alombeba Idris akamwambia, kutana na malaika wa kutoa roho watu, anakuja. Idris akasema hii ni golden chance, hebu muulize Israeli nimebakisha umri wangu siku ngapi? Maana yeye ndo mtoa roho. Akamuuliza malakul mauti, hebu niambie Idrisi amebakisha siku ngapi? Akamwambia, hivi sasa nimeshapewa amri na Mwenyezi Mungu nikaichukue roho ya Idris katika mbingu ya kwanza. Na mimi nashangaa Idrisi anaishi ardhini, mbona Mwenyezi Mungu ananiambia niichukue roho yake mbingu ya kwanza? Eti mnacheka? Roho inatolewa, roho inatolewa katika mbingu ya kwanza au mbingu ya nne, kama ilivyokuja katika hadithi ya Isra na Mi'raj. Anasema chukua roho ya Idris katika samaa arabia. Nashangaa mimi, huyu mtu anaishi duniani, mbona Allah kaniagiza roho nikaichukue mbingu ya nne? Yule malaika akamwambia, Idris huyu hapa niko naye. Kwa hiyo unavyofikiria bora hata asingeuliza. Hapana, ikifika saa hutangulizi wala huchelewi, pale pale alipoandika Allah ndipo utakapotoa roho.
Mara nyingine watu wengine mpaka wanazuiwa bwana, bwana boti imejaa, anarukia, kumbe ameandikiwa kwenda kuzama Nungwi. Na mwingine alikuwemo, anasema mimi siwezi, mimi natoka. Anatoka, anaiacha boti, anarudi zake nyumbani. Yule hamo. Mwenyezi Mungu anawachunga chunga na watoa wasiokuwemo hawaingii na waliokuwemo hawatoki. Allahu akbar. Hiyo ndo kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo maana akasema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haijui nafsi itakula nini wala haijui itakufa wapi. Hiyo ni siri yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kumbuka, anapoondoka katika uhai wa maisha ya dunia, aliye karibu nawe ndio ule uchungu unazidi maradufu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaondoka, baadaye anaenda zake sasa kwenda kumuona mjukuu wake. Akifika, farufia ilaihi ibnu ibnatihi, rufia ilaihi ibnu ibnatihi, akanyanyuliwa akapewa kijukuu chake. Akanyanyuliwa akapewa kijukuu chake. Wakati ufi tayari kishakufa, anapewa. Babu huyo anampokea mwanawe, si mzima, maana ungempokea amezaliwa, unaona ile tabasa, kisha unamwadhini Allahu akbar, Allahu akbar, unambusu, unamwombea dua, unafurahi, ingawa mwenyewe analia pale, lakini sasa anapewa akiwa mayit, anamnyanya. Farufia ilaihi ibnu ibnatihi, akawa ni mwenye kunyanyuliwa, akamkamata Rasulullah. Anasema fa idha ainahu tadrifani, yani fadat ainahu, macho yakajaa, fadat, yakajaa machozi. Na macho yakishajaa machozi utayaona yanadondoka kama matone ya dhahabu au matone ya fedha. Machozi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa yanadondoka. Fadharafat ainaha, fadat aina, macho yakaanza kumwaga machozi, analia kuhusu hali anayoiona. Tizama hali ile, mjukuu kabebwa na babu yake, babu anamwaga machozi, na babu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Saad, sahaba wake Saad al-Ansari akamwambia, ma hadha ya Rasul Allah? Angalia swali, ma hadha ya Rasul Allah, wakaannahu yastaghrib wa yataajab min mawqif an-nabi. Utadhani anashangazwa na mawqif ya Mtume, analia, Mtume unalia? Kwa nini asilie? Kuna watu wengine wanafikiria ile kutolia ndiyo ushujaa. Kuna watu wengine wanafikiria kulia sio sifa ya wanaume. Kuna pahala lazima jicho litoe machozi, na hasa ukiwaona wanaume wanalia ujue kuna habari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia, anaulizwa na Saad, ma hadha ya Rasulullah, nini hili ya Rasulullah, mbona hivi? Jawabu la Mtume lilikuwa innaha rahma ya Saad, rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi. Ya Rasulullah, unalia nini? Nasema hii ni rehma, upole, huruma Mwenyezi Mungu ameiweka katika nyoyo za waja wake. Natamani iwepo ndani ya kila moyo wa mmoja wetu hapa leo. Natamani huruma hizi kila mmoja ziwe zimewekwa na Allah, ziko katika kifua chake. Innaha rahmatun audaaha Allahu fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhamau, na hakika Mwenyezi Mungu huwarehemu wale ambao ni wenye kuwa na huruma katika waja wake.
Wale waliokuwa ruhama, wanaorehemeana, wanaosikitikiana, waliokuwa na huruma katika nyoyo zao, wale huruhumiwa na Mwenyezi Mungu, hurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usishangae kuniona nalia, ewe Saad. Innaha rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Kwa hiyo ukiteka rahma za Mwenyezi Mungu, iwe na wewe unawahurumia. Idha kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi, kana kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia mkitaka huruma zangu ziwafikie na nyinyi wahurumieni waja wangu, hurumieni waja wangu. Wale waliokuwa wajuu wote ya watu wengine wawahurumie walio chini yao, wakubwa wawahurumie watoto, wenye nguvu wawahurumie wasiokuwa na nguvu, viongozi wawahurumie wanaowaongoza, watawala wawahurumie wananchi wao. Hizi zote ni huruma ambazo ziko katika nyoyo za watu ambao wanastahiki nao kuhurumiwa na Allah jalla jalalu. Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Alionekana siku moja Mtume anambusu mjukuu wake, anambusu. Mmoja katika mabedui akamwambia, hata wewe unabusu watoto ya Rasulullah? Akamwambia naam. Bedui akasema, inna li asharatan mina aulad, inna li asharatan min alawlad, mimi na watoto 10, ma qabbaltu minhum ahada, sijambusu hata mmoja. Jamaa na watoto 10 hajawahi kubusu hata mmoja. Anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anabusu vijukuu vyake. Kaambia hizi ni huruma ziko katika nyoyo za watu. Sasa unataka kuniambia Mungu ametoa huruma katika kifua chako, ndiyo maana ukawa kama hali hiyo ulio? Huruma hamna katika moyo wako, ni ishara ya huruma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua mjukuu wake, huku anamwambia Saad kumjibu, innaha rahma ya Saad. Iache picha hii, Mtume na mjukuu wake. Taala mai litara rasulallahi wa huwa yazuru ibnahu Ibrahim. Hapa Mtume anamkamata mjukuu wake, anatoa maneno haya. Usiye ukasema yule kuwa mjukuu, sasa mwanawe aliyemzaa kutoka kwa Sayyida Maria al-Qibtiyya, suria wake Mtume ameingia. Sayyiduna Muhammad amefika, anasema dakhala ala ibnihi wa huwa yajudu binafsi, ameingia kwenda kumwona mtoto wake Ibrahim, akamwona yuko katika sakarati almaut. Yajudu binafsihi, maana yake yajudu bianfasihi alakhira, ile lahadhati alakhira kwa mwanadamu, ile roho inatoka pale, wakati mzito sana. Mwenyezi Mungu atuafu. Wakati mzito sana unaondoka pale, kwikwi ile inakuja, na ile ni ishara ya roho sasa imefika katika nafasi yake ya mwisho. Allah, hali hii itanifika mimi na wewe, sijui lini, Allahu a'lam, lakini itatufikia. Ikishatufikia tuwe tayari, tumeshajiandaa, sio kuchimba makaburi mapema wala kununua sanda mapema. Hivi tulivyo hapa katika kikao chetu cha leo, hizi ni moja katika istidadi za kumkabili Mwenyezi Mungu wakati wowote. Kwa sababu lau unaaga wewe uko katika kikao kama hichi, unaaga katika kheri kubwa sana. Na kikao hiki ulichokaa hapa kusikia qala Rasulullah, qala Allah, qala Rasulullah, utakikuta katika sijili ya siku ya Kiyama. Umepewa faili yako zote unaziona. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila mwanadamu tutamtolea ukurasa wa matendo yake. Hapa katika shingo yake tumemfungia kitu kama vile speed governor kwa gari, kina rekodi kila kitu anachokitenda. Tutamfungulia siku ya Kiyama, tumwambie asoma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Atakayeongoka anajiongokea nafsi yake, atakayeangamia atajijua mwenyewe ni nafsi yake vile vile. Na nyenzo na mambo ya kuangamia na kuongoka yako wazi. Anasema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza mmoja kati ya njia mbili, achague mwenyewe. Kwa wakati huu utakufika wewe na mimi, tutafikiwa na lahadhatu al-akhira kama zilivyomfikia Ibrahim mwana wa Mtume. Na Mtume anaingia kiumbe, kumbuka kiumbe, ile kasida ya kiumbe ni zamani sana. Sisi walikuwa wakija wageni tunawaburudisha, tunaona ni kasida kule madrasa, lakini kumbe ina mawaidha. Akija mgeni, ustadhi wetu anasema mburudisheni mgeni, mpeni kasida. Sisi huwa na kasida tukiitoa katika utoto, kiumbe na kuhusia kiumbe, wacha matata, kumbuka alokuumba kiumbe, siyafate siyafate ya dunia yatakuharibikia kiumbe, utakuja utakuja utalazwa kitandani, sanda nje washonewa, nduguzo wa kulilia kiumbe. Ni kweli habari hizi. Basi wageni walikuwa wanalia, sisi tunacheka, tunaona tunaburudisha, kwa sababu watoto hawajui, mara nyingine hawadiriki kile wanachokisema, wanaona ni entertainment, lakini kumbe ni lahadhatul hasima allati satamurru ala kulli ahadin minna. Anaambia kiumbe, wacha matata, yani acha fujo katika hii dunia, usidhulumu watu, usifanye ghasia, acha fujo, maasi hayo, urudi kwa Mungu, ushafanya mengi, tubu tu. Kiumbe, acha matata kiumbe, kumbuka alokuumba. Utalazwa, anasema utalazwa, utalazwa kitandani, sanda nje washonewa, nduguzo wakulilia kiumbe. Na ndugu zako huko nje wanakulilia na sanda inashonwa. Upelekwe, upelekwe kaburini, watu warudi nyumbani kiumbe. Utapelekwa alafu watu watarudi, na si kurudi tu, wengine watauliza sasa ipikwe biriani au pilau? Maskini wewe ushalala kule, watu wanarudi, wanaanza kukamata miko, wanakoroga. Na ukishafika makaburini, sio kwamba yamekwisha, hayajesha bado. Walau anna almauta, lao ingelikuwa kifo nihayatu kulli shay, ingekuwa ndo mwisho wa kila kitu. Lau annana idha mutna turikna, ingekuwa tungekufa basi tunaachwa. Lakana almautu raha, ingekuwa kifo ni mapumziko na ni burudani likulli hai. Walakin idha mutna suilna wa idha mutna bu'ithna wa nusal an kulli shay. Lakini kuna kufa, alafu kuna kufufuliwa, alafu kuna kuulizwa. Kwa hiyo bado kifo sio mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo ukilala kaburini, sasa sikiliza wanasemaje vijana. Malaika wa mbinguni nao watakushukia, maswali kukuuliza kiumbe. Malaika watashuka Watakuja wana sijili yao ya maswali maalum. Una nini, una nini mja wewe, mbona wahuzunika kiume? Watakupiga maswali yao pale, ukiyajibu fabiha wa neema. Ya Rasulullah, tuombee siku ya Kiyama, tupite katika sirat, tuvuke katika mambo majanga makubwa makubwa, uwe mwombezi wetu siku ya Kiyama. Basi ndugu zangu, Nabiyullahi anaingia nyumbani, anamwona mwanawe Ibrahim yajudu binafsihi, yuko katika hali yake ya mwisho, anavutana na mauti pale, yuko katika hali ya kuondoka ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa. Mtume analia, machozi yanamiminika. Mtume Abdurrahman ibn Auf anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mbona unalia? Kule saa alimuuliza, ma hadha ya Rasulullah? Hapa Abdurrahman akamwambia, hatta anta ya Rasulullah. Angalia tofauti ya lile na lile. Hatta anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah unalia. Yani huku kulia unapoondokewa mpaka wewe unatoa machozi unalia ya Rasulullah. Ninataka tafsiri hii wewe pia. Kaambia, ya Abdurrahman, innaha rahma, hizi ni huruma. Innal aina latadma, jicho linatiririsha machozi. Walqalba yahzan, na moyo unahuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, na lakini haturuhusiwi kusema isipokuwa anachokipenda Allah. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, na sisi tutakukosa sana, tunahuzunika sana kwa kuondoka kwako ewe Ibrahim. Somo kubwa hapa Mtume anataka kufundisha siku nzito kwa mtu ya kuondokewa na kipenzi chake, aweje? Awe vipi? Hapa ndo kuna mgogoro. Hapa ndo kuna mgogoro katika jamii zetu za Kiswahili za mwambao. Hapa ndo kuna mgogoro. Nikizungumzia Kiswahili maana yake naongea wale watu wanaongea Kiswahili, watu wa mwambao, kwa sababu ndipo tunapoishi, tunapowaona. Anakuwaje mtu anapoondokewa na mama yake au babake? Hamjawahi kushuhudia watu wanazuia jeneza isitoke katika majumba? Hamna, mnipelekeni na mie. Upelekwe wapi? Unazuia jeneza ili yani tusimzike babako, yani tusende tukamzika mwanao. Wengine analala juu ya jeneza ile, hamna ruksa ya kumchukua. Na usishangae wengine wakakupiga vibao, wewe ukaonekana wewe huna huruma kweli kweli, ndio unamchukua, unamchukua, muache. Kama kuna watu wanajua karate wakakupiga mabuti kwa sababu tu eti unamchukua maiti unataka kwenda kumzika. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam angeona watu hao alafu akawasikia wanasema wanafunga Ramadhani, alafu akasikia wasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alafu watu wao wakawa wanasimamisha sala tano, watu wao wakasema sisi ni Waislamu, ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume angejisikiaje kuwa na watu aina hiyo? Wale wanawake wanaokwenda wanazungumza maneno ya mashairi wakati wa vifo vya watu wao, yaani analia kimashairi, anaomboleza huko anasema sema, na yote anamlani aliyefanya kitendo hicho, anamlani Mwenyezi Mungu. Haya mambo hayapo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amechukua chake. Sasa kama amechukua chake, mbona unamtukana? Mbona unamlani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua mja wake, na huyo mja unayemlilia, huyo baba ulozuia nini janaza lake, Mama ulozuia jeneza lake, in kanat saliha, in kanat mu'mina, kama alivyohadithia Mtume anasema qaddimuni qaddimuni, mbona mnanichelewesha mnanichelewesha. Yeye anasema mnanichelewesha, wewe unazuia, unasema haendi popote huyu, mwacheni. Wallahi, ingekuwa maiti ana uwezo wa kunyanyuka akapiga watu vibao, angewaanza wale watoto wake wanaozuia lile jeneza. Maana Mtume amehadithia katika hadithi, anasema maiti huwa anasema mbona mnanichelewesha? Ile kusubiri mtoto kutoka Tokyo, mwingine kutoka Bangladesh, mpaka aje, siku tatu zinamalizika, huku maiti anasema hawa mbona wananichelewesha? Msinicheleweshe, kuna mambo kule nayaona yananisubiri mazuri mazuri. Maiti anasema. Mama anayeomboleza huku anapiga piga makofi uso wake, au anajitupa katika ardhi anagaragara, au anachana nguo zake alizozivaa mpaka anabaki uchi, afahamu kwamba anafanya kitendo ambacho kimerekodiwa kwamba ni kitendo cha kijahilia. Jahilia maana yake hakimo katika Uislamu. Kilichokuwemo katika Uislamu ni mafunzo haya aliyotuonyesha Mtume wakati wa misiba, anafanya nini, anasema nini. Ya Saad innaha rahma, ya Abdurrahman alqalbu yahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yuhibbu Allah. Moyo uhuzunike. Hapo Mtume hakukataza mtu asihuzunike, huzunika. Hakukataza mtu asilie, lia. Wanasema Arabu, dumu taghsilu alahzan, na mara nyingine machozi yanakosha huzuni, machozi yanaondoa huzuni. Ni vizuri sana kulia. Sometimes usipolia unaweza ukaripuka maradhi ndani kwa ndani, lakini machozi yakatoka ikawa ndo dawa. Lia. Na wahimizeni hasa watu wengine walie, hasa mkiwaona hawako katika hali njema. Fanya mambo mpaka machozi yatoke, kwa sababu kutoka kwa machozi mara nyingine kunaleta faraja. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amevijalia katika maumbile ya mwanadamu, vikitoka ndio nafuu kwa mwanadamu. Niambie, kama wewe hujenda haja wiki mbili inakuwa, lakini ukienda haja unasema alhamdulillah, leo nimepata choo. Unasema alhamdulillah. Mwanamke kama haendi siku zake zile, sasa si vyema kwenda kutafuta shindano ukasema sitaki udhia huu kila siku mimi, ukazuia, au kameza vidonge ukasema udhia huu mimi sitaki. La, kataba Allahu dhalika ala banati Hawa, fadhalati zinatoka na ndio uzima wako. Kwa hiyo machozi nayo usiyazuie eti kwa sababu tu uambie bwana mimi sijaona jitu shujaa kama lile. Wewe kafa babake macho makavu, kafa mamake macho makavu, hata mke wake pia macho makavu. Naogopa usiwe ni miongoni mwa wale wanaofurahi wake zao wakafa kwa sababu wataoa wengine. Lia, kwa sababu kulia ni maumbile ya mwanadamu. Yanapomsibu ya kulia, ya kuliza, analia. Yanapomsibu ya kucheka, anacheka. Wa annahu huwa adhak wa abka. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuyaleta ya kuliza, na huyo huyo ndo mwenye kuyaleta ya kufurahisha na kuchekesha. Tunafurahi kwa mambo yanayotokea, tunalia, tunahuzunika. Kwa hiyo huchukuliwi kwamba umekosa siku ukiwa umeondokewa ukalia, lia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaadhib kwa huu ulimi huu. Mimi sijui tena nitakaa wapi, sijui tena nitakula nini, sijui tena nitaishi vipi, sijui tena mimi nitategemea nguzo gani. Aliyekufa ndo kila kitu changu. Mungu unamchukua, si bora ungenichukua mimi? Na wote ni unafiki huo. Ingekuwa kweli Mungu asema haya basi tunamrudisha, twende wewe sasa, ungesema mwenye basi nilikuwa natania tu, sio maskhara eti amekufa unasema bora ungeenda wewe. Kweli kabisa, bora ungeenda wewe.
Allah subhanahu wa ta'ala amejalia huu ni mwisho wa kila mmoja. Sasa yakikufika masomo makubwa umeyapata kutoka kwa Mtume, lakini pia Mtume SAW salam ameteremshiwa maneno matukufu, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Waislamu wakipata msiba wanasemaje? Wanasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Ndio ile lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Sisi sote ni wa Mwenyezi. Yani hiyo iwe nambari moja. Ukisikia fulani kafa, hiyo iwe ndio ya kwanza. Sasa maskini kafanyaje? Hapana, ya kwanza iwe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio Mtume anasema innama sabru inda sadamati alula, ile mgongo wa kwanza kabisa unapozipata habari za inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sio ushalia, ushaapiza, ushatukana, kama kuweka watu ndani ushaeka ndani, kama kufanya chochote ushafanya kwa wiki ya tano huko, lakini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani ule msiba ushaisha, ndio unajitia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La, Mtume akakwambia ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha wasbiri, muombe Mwenyezi Mungu subra, mche Mwenyezi Mungu, subiri. Ile hadithi tuliyoitoa mwanzo, kuna maneno pale, hadithi ambayo anakwenda kwa Bibi Zainab mwanawe, akamtuma aliyemtuma kumwambia qul laha lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta falitasbir walitahtasib. Mwambie Zainab asubiri, awe na subra, walitahtasib, na aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani ataraji thawabu kutoka kwa Mungu kwa msiba wake huu. Ndugu zangu, kuondokewa ni msiba, lakini kuzikosa thawabu za kuondokewa ni msiba wa pili. Kufiwa ni msiba, lakini mtu akazikosa thawabu za subra ni msiba nambari mbili, ni msiba wa pili. Lazima uwe na subra. Bibi ambaye katika masahaba alionyesha mfano mkubwa alipokuwa na baba na mtoto wanamlea mtoto yule akiwa mgonjwa, huyu sahaba jina lake Abu Talha. Abu Talha alikuwa na mwanawe maskini mgonjwa mgonjwa muda mrefu. Mara miongoni mwa siku huyu mtoto alikufa, mamake ndiye akachukua nafasi ya kumuuguza mpaka kumvisha sanda na kumkosha na kumsalia. Abu Talha anatoka anarudi, lakini kila alikuwa akitoka alikuwa akiuliza halul walad. Siku ya kufa yeye yuko nje hana habari, akarudi akamuuliza mkewe, kaifa halul walad, mtoto yukoje? Akamwambia askan ma yakun, mtoto yuko katika utulivu. Mtoto amekufa, mtoto amemkosha, amemvisha sanda, amemsalia, ameenda kuzikwa. Baba hana habari. Akija baba kama kawaida yake, anajua mwana nimemwacha mgonjwa, anauliza hali yake vipi. Mama alijibu swali, askan ma yakun, yuko katika utulivu leo, amepata utulivu mkubwa. Baba akafahamu katika siku ambayo hakusumbuliwa na maradhi mwanangu, basi leo ametulia. Basi akaingia bafuni akakoga, akaambia chakula akaletewa. Mama akakoga, akajitayarisha, akajiweka vizuri. Mume kule anakula, kamaliza kula, wameingia chumbani wanalala. Huko chumbani mume amemwona mkewe amependeza, amekoga, ananukia nukia, amejiandaa vizuri.
Amemtamani. Imefanyika ile shughuli usiku. Baada ya kumalizika shughuli ile, sasa mke anamwambia mumewe, nikwambie kitu? Ndio. Unaonaje kama tungeazima ndoo, shoka, sahani, tumeazima kitu kwa jirani alafu mwenyewe akakihitaji, utamzuia? Akasema la, simzuii. Akaambia basi sema inna lillah, Mwenyezi Mungu amechukua amana yake, mtoto amekufa. Ah, baba ana habari, mbona usiniambie kutokea mwanzo? Nimekula nimeshiba, nimefanya starehe mpaka nimeshiba, sasa hivi ndio unaniambia baada ya kujichafua au kuingia katika mambo yasiyokuwa ya msingi siku ya msiba, mimi na starehe. Akamwambia msiba ni kitu cha kawaida, sikutaka kukunyima baadhi ya haki zako eti kwa sababu ya msiba. Akaambia sikubali. Kesho yake akaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, kisa kiko hivi. Akamweleza Mtume. Mtume akasema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mungu awabariki katika usiku wenu mliokutana na mkeo. Mtume hakulani. Sasa mwanamke gani huyu? Aliona ule moyo wa subra wa mwanamke huyu ni wa kupigiwa mfano. Akamwambia na kuombeni dua, kile kilichokuwemo, kile kilichopatikana usiku kiwe cha baraka. Na siku ile mama yule akabeba ujauzito kwa usiku ule, akazaa mtoto. Mtoto akazaliwa anaitwa Abdullah, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampa riquhu sharif, kula tende hivi Mtume, alafu anaitumbukiza katika kanwa ya yule mtoto, mdomo wake, kisha kamwombea na dua. Huyu mtoto alizaa watoto 9, wote walihifadhi Quran kwa baraka ya Mtume na ya dua yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuhifadhi Quran ni sharafu kubwa, na mimi katika jukwaa hili tukufu nampa hongera Maalim Sule maarufu kwa kazi kubwa yeye na timu yake wanayoifanya. Na by the way, mashindano yataanza katika tarehe nafikiri 14, 15 na kuendelea, na kuombeni nyote mwe mnahudhuria katika mashindano haya kuwashaji. Ndio maana amekuja hapa msomi wa kizazi kipya. Simama. Huyu kijana ni msomi wakiondoka hawa kina Sheikh Ali, kina Sheikh Rashid, kina takuja hawa. Na huyu mashaallah yuko barabara, Mwenyezi Mungu amhifadhi na macho ya hasad, na wengine na wengine na wengine. Hifdhi ya Quran, kitabu cha Allah kisipotee. Tumemweka hapa leo asipate uoga, ajue kwamba hivi ndio viwanja vyako, hivi ndio viwanja vyako, sawa? Hivi ndio viwanja vyako. Awe anaweza akaja wakati wowote akapata fursa akakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio generation tunayohitaji, generation ambayo inamjua Mwenyezi Mungu na Mtume, ikiteleza inajua pahala pa kurudi. Maana kuna watu wakiteleza wanafika katika point of no return, nuktatul la auda. Maana kuna kupotea alafu ukarudi, kuna kukosa alafu ukarudi. Wengi tunakosa alafu tunarudi. Ndio mwanadamu kukosa kwake, ana raba yake anafuta alipokosa, lakini kuna kukosa ukatokomea huko kwa huko, mbele kwa mbele. Hiyo ndio nuktatul la auda, point of no return. Maanake kurudi huku haiwezekani, inabidi uyoyomee uendelee tu, na huko ni kubaya zaidi. Mungu asitufikishe huko. Akaombewa dua. Moyo wa mwanamke huyu namna ulivyokuwa ni funzo kwa mama zetu juu ya misiba na misukosoko. Kwa hiyo kuna maneno useme ukifika wakati wa msiba na Mungu atakupokea. Msikilize Ummu Salama. Ummu Salama ameihifadhi hadithi, yeye ndo anaisimulia hadithi hii, ameipokea kutoka kwa Mtume kwamba Mtume amesema, ma min abdin tusibuhu musiba, mtu anapopata msiba, faqala, kisha akasema, Allahumma, ewe Mola, ajirni fi musibati, nipe ujira, thawabu, nilipe kwa msiba wangu huu, wakhluf li khairan minha, na nipe badala, ikhluf li khairan minha, nipe badala ya huu msiba. Mtu yeyote akisema maneno hayo, Anasema illa ajarahu Allah au ajarahu Allah, Mungu atamlipa na atampa kilichokuwa cha badala ya msiba wake. Ummu Salama huyo. Mtu yoyote atakayepata msiba alafu sema Allahumma ajirna fi musibatina wakhluf lana khairan minha, ya Rabbi tupe thawabu, utupe ujira katika msiba wetu huu na utupe badala ya kile ulichotuchukulia. Ukisema maneno hayo Allah atakupa na atakupa. Basi anasema Ummu Salama, aliugua mume wangu Abu Salama mpaka roho ikatoka, kifo kikamchukua. Abu Salama amekufa, nikahuzunika sana kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana, lakini nikakumbuka maneno ya Mtume aliponiambia mtu akifa mtu wake yoyote msiba aseme maneno haya, nikayasema Allahumma ajirni fi musibati. Nilipofika sentensi ya pili, wakhluf li khairan minhu, ya Rabbi nilipe katika msiba wangu na nipe kheri kuliko hii. Yani ina maana mimi naomba mume mwingine bora kuliko huyu, kwani atakuwepo kweli bora kuliko Abu Salama? Kwa jinsi ninavyomjua. Unakaa na mke wako sema mimi sipati tena mke kama wewe, au sipati tena mume kama wewe, sababu Ummu Salama alikuwa na kweli nitapata bora kuliko huyu. Lakini kwa sababu Mtume kafundisha, akasema, akalisema neno ile wakhluf li khairan minhu, nipe bora kuliko huyu. Anasema akakaa akakaa, siku miongoni mwa siku akaja Mtume katika nyumba yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ummu Salama, nakuja kukuoa. Unanitaka mimi ya Rasulullah? Naam. Anasema subiri. Akarikoli. Tizama namna alivyorecall maneno yake. Ina maana Mungu sasa hakopeshwi. Nilimwambia Mwenyezi Mungu nipe ujira, bila shaka alimpa Allah ujira, kisha nipe alokuwa bora kuliko Abu Salama. Anakuja sasa, niambie, kati ya Abu Salama sahaba wa Mtume na Mtume, nani bora kati ya wawili hao? Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja anataka mkono wa Ummu Salama. Ummu Salama akamwambia Rasulullah, kuna mambo mawili ambayo naona kama ni mazito sana, yananifanya nikuambie. Hapo kuna uzito wa mimi kuolewa hapo na Muhammad ibn Abdullah Rasulullah. Mambo gani? Kaambia kwanza, mimi ni mtu mzima, nishakuwa mtu mzima, halafu mimi na wivu sana. Ehe, mambo mawili mazito hayo ni magumu sana kwangu. Mtume akamwambia subiri, ama la utu uzima, mimi ni mtu mzima mwenzako. Allah, Allah, Allah. Mimi ni mtu mzima mwenzako. Kwa hiyo mtu mzima kwa mtu mzima wataleana wenyewe. Ama kuhusu wivu, nitakuombea dua, utapungua huo wivu. Naam, dua ya Mtume si ni mustajab. Wewe usio na wasiwasi, nitakuombea dua hiyo, wivu utakuwa haupo. Huyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama akaingia katika faili ya ummahatul mu'minin, hakawa sio Ummu Salama peke yake, ni ummul mu'minin, mama wa waumini wote, mama yetu sote, ikiwemo mimi na wewe. Akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe akifa mtu sema tu, mimi tena nitaishi vipi? Utaishi vipi kweli? Idha hadartumul janazata fala taqulu illa khairan fa innal malaikata yu'minun ma taqulu. Mkija pahala kuna jeneza msiseme isipokuwa mambo ya kheri, kwa sababu malaika wanaitikia yale yote mnayoyasema pale. Mimi nimekwisha tena, I have no future. Kutakuwa hakuna tena future kwako. Yote malaika amin, amin, yote unayoyasema amin. Kwa hiyo mama zetu Allah Allah, kwenye misiba fuateni kanuni na desturi na mila alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad, mpate badala ya masaibu yenu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Watukufu wa Islam, darsa leo imekwisha na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kesho ataendelea Sheikh Khalid. Hii nasema kwa upande wangu, Sheikh Khalid ataendelea na kuombeni tuwe tunahudhuria kama kawaida, na mashekhe wengine watakaokuja tuwe tunahudhuria kusikiliza na kupata faida ya darsa hizi. Tusikate, na wale wanafunzi wa kawaida wazidi kuja kusikiliza darsa zetu ambazo tumeziweka hapa kwa ajili ya Masjid Nur Muhammad na waumini wote wa Zanzibar. Mwenyezi Mungu awajalie mashekhe zetu na ulama wetu wawe ni wenye kujitolea hivi hivi kutuelimisha. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرته. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وإذا أردت لعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين ولا مفتونين. اللهم ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض. وصلى Allah وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة Allah وبركاته.